Tanzania wangu ni muungano wetu, na tofauti zetu zisibadilike tu.
Na mtazamaji wa TBC, karibu kwa wasaa mwingine. Tumeketi hapa kwa uzuri kabisa kuyazungumza mengi. Sisi ni Tanzania, kipindi kilichopo hewani, mambo kadha wa kadha ambayo tunakwenda kuiangalia ambayo yanatuhusu sisi kama wanajamii na kuendelea kulijenga taifa la Tanzania. Kumbuke kwamba mwaka 2026 ni utekelezaji wa dira ile ya maendeleo ya 2050. Sasa ni mchango wa sekta zote tulizonazo kuhakikisha kwamba zinachochea maendeleo ya taifa. Ninakualika katika matangazo haya. Jina langu ni Njoba Mwajibe, lakini leo tunakwenda kujadili kitu gani? Ni nafasi ya sanaa. Tunafahamu ya kwamba sanaa imekuwa na nafasi kubwa sana. Mwenyezi Mungu amewajalia watu wengi vipawa, ikiwepo sanaa ya maigizo, sanaa ya muziki na vitu vingi kadha wa kadha. Sasa sanaa ina nafasi gani katika kukuza uzalendo, maadili na kuchochea maendeleo ya taifa? Kwa sababu kupitia sanaa huko vijana wanajiajiri, lakini vile vile kupitia huko wanahamasisha ufanyaji kazi na vitu vingine. Sasa tutakwenda kuiangalia hayo na mengine mengi katika kipindi hiki. Na kwa nini nazungumza jambo hilo? Hapa studio nimewakaribisha watu wa kwenye sanaa wenyewe ambao wanaizungumza sanaa, lakini vile vile wanaishi sanaa mara zote. Nipo naye Kefa, ndugu yangu hapa anaitwa Kefa Mahenge ambaye ni afisa sanaa kutoka BASATA. Karibu sana.
Ndio, asante.
Lakini vile vile nipo naye Siza Mazongera ambaye ni katibu wa chama cha wanamuziki wa taarabu. Karibu sana.
Asante.
Bila vile vile nipo naye Masud Kandoro ambaye yeye ni mkurugenzi mtendaji wa Uswazi Born Talent na mlezi wa vipaji.
Asante.
Naonekana ulivyokaa vipaji vipo vya kutosha.
Ndo kazi yetu tunafanya muda mrefu sana.
Ndio kazi. Eti Vizuri kabisa.
Yes.
Hivi pasi na kupoteza wakati, Born Talent na vipaji. Hivi tunapozungumzia sanaa kwa tafsiri ya haraka haraka kinakuja kitu gani kichwani kwako? Kwa sababu ninyi ndio walezi wa vipaji na mnaibua vipaji. Nikikivizungumzia vipaji kwa kweli inakuja jambo gani kichwani?
Kipaji ni kipawa mtu ambacho anakuwa nacho ama uwezo ambao wa kuunda jambo lolote au kitu fulani ambacho kimsingi kinakuwa kinaleta maana ama kina ujumbe fulani ambao kinaweza kawa ni kupitia mziki, kuchora, kuchonga, ngoma, whatever, lakini ni kitu ambacho uwezo mtu anakuwa nao, ndio tunasema talanta ama kipaji ama ujuzi. Maana kwa hiyo sanaa ni uundaji wa jambo, kitu ambacho hakikuwepo au kilikuwepo, mtu anakiboresha zaidi kwa namna ambavyo yeye inahusiana na fikra, hisia zake na namna ambavyo anatamani kujiexpress. Kwa hiyo mimi nakitambua kwa jina moja tu kama ni uwezo ama ujuzi ama kipawa.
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 Na taifa la Tanzania limejaliwa vipawa kweli kweli.
Vingi mno vya tena vya viwango vya hali ya juu. Maana nikisema hivyo nadhani utanielewa vizuri. Vingi mno. Nadhani kwa East Africa sisi tunaongoza kwa kuwa na vipawa vingi sana kwenye nyanja tofauti tofauti, hasa kwenye sanaa.
Hasa kwenye sanaa.
Yes.
Bisiza, nikirejea kwako wewe kwenye sanaa ni kwa muda gani?
Mimi nipo kwenye sanaa tangu 1995.
Bwana we, umri wa mtu huo tayari.
Umri wa mtu.
Mtu mzima huyo na familia yake wengine.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo sanaa tukizungumzia sanaa wewe umeishi kweli kweli.
Nimeishi kwenye sanaa. Na sanaa mara nyingi mtu hakurupuki. Ukiifuatilia sanaa vizuri unaweza kukuta ina asili. Yaani huko watu walikotokea, ukimhoji sana msanii anaweza kukwambia babu, bibi, mamkubwa. Kwa hiyo unakuwa so unakurupuka tu. Sanaa imeanzia huko chini mpaka hapa ilipofikia.
Wewe ukichunguza kwa upande wako, umesema sanaa ina asili yake.
Ndio.
Ukifuatilia fuatilia wewe kwa nani sasa? Babu, bibi?
Mimi sanaa kwetu tuna asili nayo. Babu yangu alikuwa yuko Nuta Jazz Band. Uncle wangu, yani mjomba wangu, Mjomba wangu ambaye wale wa zamani wanamfahamu, alikuwa anaitwa Choge Sly. Nikitaja Choge Sly kwa wale wasanii wa zamani, wale ma DJ wa zamani, watu wa madisco zamani, wasahe huyu kumbe ni mtoto wa Choge. Choge mimi alikuwa ni mjomba wangu, mzaliwa na mamangu. Nikirudi kwenye wadau wa sanaa, baba yangu mdogo alikuwa anaitwa Isihaka Kibene.
Hizo burudani zote.
Zote burudani. Ni mdau mzuri sana wa muziki, alikuwa wa dance, hata ukisikia Msondo Ngoma wanamtaja wapi Isihaka Kibene, mzee wa Dubai. Yeye alikuwa ni mtu ambaye wa muziki. Kwa hiyo sisi kwetu muziki au sanaa ipo ndani ya damu tangu kulikotokea mpaka hapa tulikofika.
Wamezizungumza, niliuliza kwa upande huu kwa makusudi kabisa kuzizungumzia sanaa na vipawa ni nini. Kama unavyoona kwamba Tanzania tuna vipawa na tumekiri kwamba kila kona tumejaliwa vipawa, muziki, sanaa, kuchonga, kuumba vitu ili kuweza kufikisha ujumbe katika jamii. Ni kweli wasanii wana wajibu wa moja kwa moja kuhakikisha kwamba wao kupitia sanaa walizonazo wanaochochea uzalendo, maadili, lakini vile vile hata kupelekea katika maendeleo ya taifa.
Hilo ni jambo la msingi kabisa mtu ukiwa kama msanii, kwa sababu kwenye kila kitu ambacho msanii anakifanya, licha ya kwamba ana uhuru wake kama alivyosema Mr. Kandoro kwamba ule uwezo wa kuwasilisha mawazo yale kwenye fikra za binadamu ndo sanaa, lakini sasa kila kitu ambacho kinafanyika kinakuwa chini ya taratibu. Kwa hiyo msanii ana uhuru, ana room ya kuwa mzalendo, ana room ya kuwasilisha kile ambacho anakiona kwenye jamii, lakini kila kitu lazima kiwe kisheria zaidi. Yes.
Akizungumza Kefa, tumemsikiliza hapa, msanii ana huo uhuru wa kufanya hivyo, kufikisha ujumbe na vitu gani vingine. Katika maisha ya muziki, wewe umeuishi muziki, umeishi sanaa kwa muda mrefu, 95 si haba, mpaka leo hii tunazungumzia miaka mingi sasa. Ni kweli katika nyimbo zetu, burudani zetu, sanaa zetu tunafanya hivyo kuchochea uzalendo, lakini maadili na hata maendeleo yenyewe kuyazungumzia kupitia burudani tulizonazo.
Kwa nani sawa, nyimbo zetu na sanaa yetu, wasanii wengi ni raia kama tulivyo raia wa Tanzania, kama tulivyo raia kwetu hapa nchini. Lakini tukirudi kwenye nyimbo zetu, nyimbo zetu zinafundisha, nyimbo zetu zinaongoza, nyimbo zetu zinaelimisha, ambazo huo ukitaka ndo utaifa hasa unaotakiwa. Tusiimbe nyimbo ili mradi nyimbo. Tunatakiwa tuimbe nyimbo ambazo zinaelimisha, zinafunza, zina vitu vingi ambavyo vinatakiwa vya ndani ya Tanzania kuelewesha, kwa sababu nyimbo mara nyingi ni fumbo. Lakini sasa hivi hakuna mafumbo. Unakuta mtu neno analipeleka kama lilivyo. Hiyo sio asili wetu.
Umesema sio asili yetu. Hivi unaweza ukakiri kwamba wasanii wa zamani au burudani za zamani zilikuwa na jumbe ambazo zilikuwa zinahamasisha watu, na sasa hivi ni kama burudani tulizonazo zipo katika mrengo mmoja tu, mahusiano, mahusiano, mahusiano.
Ndio hiyo, ndio maana nikasema zamani nyimbo zilikuwa zinafunza lakini zina mafumbo. Mfano mdogo nitakupa mimi nikikuimbia kitu nikisema vile nyole kumgunda hamile ndege nibwela ukae mwali kolila niingila mng'anda mwali kodeka palala ndobe mwali kadimeza, wewe umeelewa nini?
Sasa hapo ni kama umetumia lugha fulani hivi.
Nimetumia lugha lakini nimefanya fumbo. Kwa mtu ambaye anaelewa anajua nilikuwa naongelea kitu gani, lakini sikukiweka dhahiri.
Ulikuwa unaongelea nini hapa?
Hiyo nilikuwa naongelea ile nyole kumgunda ni amile ndege, niende shamba nikaamie ndege.
Aha.
Nibwela ukae mwali kolila, narudi nyumbani mwali analia. Kuingila mng'anda mwali kodeka, naingia ndani mwali anatapika. Sijui unaelewa. Palala ndobe mwali kadimeza. Kwa maana hiyo hapo nimetengeza fumbo ambalo wewe hapo hujalielewa na umeniuliza. Lakini kwa mwenye asili yake keshafanya nini? Keshaelewa kwa sababu nimetengeza fumbo. Yaani namaanisha nimetoka nyumbani nimeenda shamba kwa mia ndege. Unajua zamani Wazaramo tunaacha Wali ndani anaweza kukaa mwali wa ndani hata miaka 7, miaka 6. Umenielewa? Lakini nyumbani unapotoka kuna watu ambao umemwacha nao ambao unawaamini. Kwa hiyo nimeenda shamba kwa mia ndege, nimerudi nyumbani mwali analia, naingia ndani mwali anatapika, kumwangalia mwali ana mimba. Kwa maana yule ambaye umemwacha nyumbani hakuwa mwaminifu. So umeona imetumika nini?
Lugha fumbo kipindi.
Imetumika fumbo na imetumika lugha.
Lakini sasa
Lakini sasa hivi mtu akiongea anaongea, yani mtu akiimba anaimba moja kwa moja.
moja kwa moja. Sasa hii kuimba kwa mafumbo zamani kulikuwa unafikisha ujumbe. Sasa hivi kuimba kwa moja kwa moja ni kama tunaathiri maadili kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Unahisi chanzo ni nini hasa mpaka tunafika hapa katika kuimba nyimbo ambazo zinakuwa ni za moja kwa moja? Mwisho wa siku mtu unafungulia televisheni, upo nyumbani, ukiona tu jambo fulani unakimbia, yani kwa sababu upo na wazazi sebuleni, upo na watoto.
Uko na wazazi au uko na watoto? Utandawazi.
Tunaenenda sawa na maadili yetu?
Hatuendi sawa na maadili yetu, kwa sababu maadili yetu yalikuwa hayajatupeleka huko. Wazazi wetu huko nyuma vitu vingi vilikuwa watoto hawavielewi, ni vasiri sana. Mtoto mpaka akija kujua sio mtoto tena, kisha kuwa mkubwa. Lakini sasa hivi vitu vyote, hata mtoto mdogo na mtoto mwingine anaweza kuimba nyimbo ambayo haina maadili, ye hajui kama haina maadili. Ndio maana unasema unakimbia ndani kwenda kuangalia labda kitu fulani kwenye TV, ukiona tu kimekuja kitu kingine unakimbia wewe, aidha unazima haraka TV. Lakini ule mtoto anashangaa kwa nini umenizimia TV.
Anataka kuwasha ajifunze au
Anataka naye awashe aone.
unauona muziki wa Singeli ukitambulisha utaifa wa Tanzania?
Nianze na la mwisho. Of course nauona moja kwa moja 100% ikitambulisha utaifa wetu na utanzania wetu. Lakini kama alivyosema Caesar, kuna vitu ambavyo lazima tuvizingatie. Unajua kwenye sanaa, ubunifu katika sanaa hauna mipaka. Ila matumizi ya sanaa yana mipaka kwa kuzingatia maadili, sheria, lakini pia na heshima kwenye jamii. Hicho ndo anatakiwa watu wakijue. Hatuzuii mtu kubuni vile anavyofikiria, hisia zake, fikra zake, hana mipaka, ila matumizi ya sanaa yake lazima izingatie maadili.
Singeli sasa hivi imekuwa shika hapo, shika hapo muda wote.
Sasa ndo tunarudi na hiyo ni kwa sababu hiyo ni kwa sababu kwanza historia yetu.
Nishike wapi?
Unajua sisi tumetawaliwa, na tulivyotawaliwa tuliaminishwa sana vitu vizuri vinatoka nje. Kwa hiyo watu wengi tulikuwa tunatamani vitu vya nje zaidi kuliko vilivyokuwa vya ndani. Kwa hiyo tulianza kufikiria na kuwaza kutokea nje kuingia ndani, tofauti na kuwaza kutoka ndani kwenda nje. Na ndio maana hata vitu vyetu, namna ya kuvipromote utamaduni wetu, vyakula vyetu imekuwa ngumu kwa sababu sisi tumeanza kutokea nje kuja. So unanielewa? Kwa sasa kwanza natakiwa tu change mindset. Kuwa na utandawazi is not a problem, ni moja ya ukuaji. Lazima vitu vibadilike.
Hatuwezi kuikimbia teknolojia.
Hatuwezi kukimbia teknolojia, hatuwezi kukimbia vitu.
Dunia sio Tanzania sio kisiwa.
Haiwezekani. Dunia sasa hivi ni iko kiganjani, iko kila sehemu. Kwa hiyo tunachotakiwa kutambua ni kwamba ile misingi, maadili, maana maadili ni misingi, ile mienendo ambayo inakubalika kwenye jamii, kwa sababu kinachokubalika Marekani leo sio ambacho kinaweza kukubalika Tanzania.
Kupitia burudani tunazozitoa tunafanya sahihi kuimba matusi muda wote? Ni lazima video zetu za Singeli ni mtu lazima ajibinue kwenye kamera.
Hapana, sasa hapana. Hapana, na ndio maana nilikwambia tunatakiwa tujenge.
Tujenge sasa hii.
Kujenga ni nini? Nilikuwa nakueleza kwa vitu gani vimesababisha haya ambayo tunaona leo, ambayo haituzuii sisi kuendelea kuelimisha. Ndio maana unakuta kama mimi nimeanzisha taasisi ya kukuza na kuibua vipaji kama sehemu ya kuwatengeneza, sababu wasanii wetu wanatoka mtaani moja kwa moja wanaingia kwenye mainstream, wanaingia kwenye media, wanaihudumia jamii moja kwa moja. Lakini hapa katikati lazima kuwe kuna namna ya kuwatengeneza, kuambia huko mnapoenda kwenye hiyo jamii kuna namna ya kuilisha jamii. Kama unavyoona discipline nyingine, leo mhasibu kuna namna anapitishwa mpaka aje kuwa mhasibu wa kuhudumia jamii. Ila mwanasanaa, je, kuna anafundishwa misingi? Kwa sababu ni vipawa, vipawa vinatokea mtu yoyote, hajaenda shule, hajafanyaje, anacho. Mtu anayechonga leo sio lazima aende Bagamoyo ndo ajifunze kuchonga. Atachonga kijijini kwao, anachonga nini, katika msingi gani? Anafikisha nini kwa jamii? Sasa pale ndo inapotakiwa wataalamu ama vyombo Aina ya BASATA, bodi ya shirikisho la muziki au mashirikisho ya namna hiyo, au sisi ndio tunapoingia. Kwa hiyo wasanii wanahitaji kutengenezwa, kupewa misingi. Vijana wetu wengi wanaotoka mtaani hawaelewi misingi. Unaweza kufanya uzalendo wanao wengi, wanaipenda nchi yao, umeelewa, wanaisemea. Ukiangalia nyimbo nyingi kila mtu anaisemea lugha inayotumika. Kwa ila ile kuelewa sasa concept, kuilinda nchi, kuto kutanguliza maslahi binafsi. Sasa hiyo inaletwa na nini? Inaletwa na biashara pia. Ndio maana nikasema sanaa ilivyoanza ilikuwa ni kwa ajili ya kuelimisha na kuburudisha. Ilipokuja concept ya biashara ya kutengeneza hela, watu ikawa demands. Yaani sasa hivi mtu anataka anaandika akifikiria anauzaje, sio anafikiria anabadilisha vipi au naelimisha vipi jamii yangu. Kwa mwandishi wa leo wa nyimbo sio sana mwandishi wa miaka 20 nyuma. Leo mtu anaandika, anaangalia kitu gani kinauza, kitu gani kinaweza kunifanya mimi leo nikapata hela haraka. Sasa ile haraka yake
Kwa hiyo tunakimbilia kuangalia hela ya haraka, ila hatuangalii tunaunda vipi, tunachonga vipi njia.
na ndio maana hata sanaa zenyewe zimekuwa hazina nguvu kama sanaa za zamani.
Hapo hapo. Mziki wa sasa hivi umekuwa kama hamburger ziuzwazo madukani.
Yes.
Umetoka leo, umetafuna, imeishiwa ladha, biashara imeisha. Lakini leo hii ukisikiliza burudani ya zamani utaona bwana wazee waliimba. Waliwezaje?
Mimi nikirudi kwenye hili swala ambalo mmelijadili sasa hivi kuhusu upotokaji wa lugha ya uimbaji. Mfano nikirudi kwa Kandolo kuhusu yani kutengeza nyimbo ambayo yani haina maudhui mazuri, ndio kama hivyo tunasema mpaka kusikiliza saa nyingine unaogopa. Ni wenyewe kama huyu ni mzalishaji, huyu ni mwalimu, kwa sababu mimi namuita Kandolo ni mwalimu. Kandolo alikotoka kwenye sanaa mi namjua ni mbali sana, alikotokea mpaka pale alikofikia, mpaka kusimamia wenzie, kuwaelekeza. Umeona? Kwenye kutengeza nyimbo hizi, ilipoanza Singeli haikuanza kwa lugha hii ngumu. Mimi naita lugha ngumu, haikuanza kwa lugha hii ngumu kwa sababu Singeli mzao wa Segere. Singeli ukifuatilia ni mzao wa nini? Mzao wa Segere. Singeli ukifuatilia ni mzao wa Taarab. Kwa sababu alipoanza nani Msagasumu alianza kwa kuedit nyimbo hizi za Taarab, kuedit nyimbo za Segere kwa kuzipeleka spidi. Kwa sababu sisi tunaimba labda unalo bibi limekuganda, unalo shoga limekuganda.
Ile segere segere.
Yeye alipoingia unalo bibi limekuganda, vijana nao wakaanza kwenda humo.
Haraka haraka ile sasa.
Segere mimi naimba Segere mzazi wa mwana naomba tulimwage Segere. Wao walipoingia Segere wanaingiza na vitu vingine, wanarapu, wanafanya hivi, wanafanya hivi, lakini walienda mle mle ambamo nimeimba mimi wenyewe, wakaona wanatengeza kama vile kuboresha.
Vingine.
Kwenye kuboresha maanake saa nyingine kweli kinacho ukweli usemwe. Hata saa nyingine umepanda kwenye daladala, ikiwa kwa nyimbo ya Singeli yale maneno unaimba da, unamkuta mtu mwingine anashika kichwa, mtu anafanya nini?
Unashika kichwa. Ya labi
Anainama. Mimi juzi nimepanda kwenye daladala nyimbo mpaka nikamuuliza dereva, kwani una nyimbo nyingine mpaka uweke nyimbo hiyo? Ah, mimi ndo naipenda. Nikamwambia kweli unaipenda, lakini pia angalia na watu ambao umewapakiza kwenye gari. Umeona? Kwa hiyo mimi binafsi nasema kuna uwezekano wa kutengeza nyimbo kuweka lugha ambayo ni nzuri, kwa sababu kimba nyimbo ya mapenzi hizo zo Singeli. Zipo nyimbo ambazo zinaimba maneno mazuri ya kupendeza kiasi kwamba juzi mwanangu alikuwa anasikiza kwenye flash yangu, kasikia nyimbo akasema, "Hey, mama nyimbo umepata wapi?" Nikamwambia kuna wasichana fulani wa nani anasimamia Kandolo wameitengeza nyimbo, nimeipenda nzuri. Ni nyimbo ambayo yani ni nzuri, ina maneno mazuri.
mazuri.
Kwa hiyo mimi binafsi siafiki biashara ukitengeza maneno magumu ndio unafanya biashara, kwa sababu mlaji anakusikiliza wewe ambaye umetengeneza, umeitengeza kwa lugha gani, umeitengeza kwa mvuto gani. Ndio maana hata hapo nyuma kulikuwa wanatengeza nyimbo za kuelimisha, wanatengeza za kuburudisha, lakini kulikuwa na vizazi pia ambavyo ndio sisi ambao tulikuwa tunazaliwa.
Tulikuwa tunapenda kwa sababu ni nyimbo ambazo nzuri zinaburudisha. Kwa hiyo hata sisi tunatakiwa tutafakari, tufikirie, tuone ni namna gani tutatoka kwenye maneno magumu, tutengeze maneno mepesi ambayo jamii yote itafanya nini? Itasikiliza. Na tuende sehemu ambayo nyimbo hazifanye nini? Hazipotei. Kwa sababu mimi mpaka leo ukisimama kwenye shughuli segere bado linapigwa.
Na watu wanaburudika kweli kweli,
Na watu bado wanacheza. Na sio kama inapigwa kwenye mashughuli labda Mzaramu tu, hapana. Mimi segere imenitembeza Bukoba, nimeenda kwa Wahaya kwa ajili ya segere. Moshi, Arusha nilikuwa ndo kama nyumbani kwa ajili ya segere. Ilikuwa haina maneno magumu. Neno gumu ambalo umeona mtu alikuja akalitafsiri vingine mpaka ikasimamishwa ile chaka nani chaka, nibebeshe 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 ukimwi nihangaike nao. Umeona? Ile ikaingia mpaka bungeni, ikajadiliwa. Kwa nini walijadili?
kwa sababu imetumika, limeleta ukakasi hapa.
Waliona kuna neno gumu limeleta mushkeli mpaka watu linawachanganya. Kwa maana hiyo hata nilivyoitwa
Lakini sasa hivi imefikia hatua sasa mtu anapoimba maneno magumu hapati hata hiyo aibu.
Lakini mimi nilipoitwa nikaenda kuulizwa, na pale serikali ilisema serikali inapiga vita maambukizi ya ukimwi.
Mambo.
Mimi nahamasisha ukimwi. Yaani wao walichukulia mimi nahamasisha ile nibebeshe ukimwi nihangaike nao.
Kumbe wewe ujumbe wako
Kwa hiyo nikaitwa. Nilipoitwa, nilipoulizwa, nikaambia hapana, sikuwa na maana hiyo. Maana yangu nyinyi hamkunielewa, ndio maana mmeona nimehamasisha. Lakini mimi niliposema nibebeshe ukimwi nihangaike nao, mimi naishi na mume wangu. Lakini yule mume wangu hajatulia, anaweza kukwambia anasafiri kumbe hajasafiri. Umeona, yuko hapa hapa.
huo ujumbe sasa unafikisha.
Umeona eh? Kwa maana hiyo akirudi nyumbani tunagombana. Kwa hiyo tunapogombana mimi nikaona ujumbe wangu nitamfikishiaje? Mimi ni Mswahili, mimi ni msanii. Nikamfikishia ujumbe wangu kwenye nini?
Kama unamsuta fulani
Ehe, kwenye kuimba. Nibebeshe ukimwi nihangaike nao kwa sababu nenda kahangaike, matokeo yake ukirudi utakuja utafanya nini? Utanibebesha ukimwi na sitostarehe nao. Nitahangaika nao kwa sababu kipindi kile kila mtu anaelewa ukimwi ulikuwa ukiupata ni yani unakuwa ni kitu dhahama, mtu anatoka madonda, madawa alikuwa hakuna, mwisho yote unafikiria tu nishapata ugonjwa mimi nakufa.
ni dhahama kweli kweli,
Maana kwa maana hiyo mimi yani rai yangu kama hivi tunachokiongea, natamani hivi tunavyoongea pia wasanii wa Singeli, sio wa Singeli peke yake, hata Bongo Flava, kwa sababu hapa tumeongelea Singeli kwa sababu tuko na Baba Singeli, ndio maana tunaigusa sana Singeli, lakini hata Bongo Flava.
hata Bongo Flava
Yani kusema ukweli kuna maneno magumu sana huwa yanaongelewa na mtu hana hata nani, hana hata wasiwasi. Na sana wanakuambia sio kama nyimbo zinakuja kupigwa redioni. Sasa hivi kuna mambo ya platform, watu wanauza nyimbo kwenye nani, kwenye mitandao. Kwa sababu hapa TBC nikitengeza nyimbo yangu si lazima muipitishe, ichujwe.
lazima tupitie.
BASATA lazima ipitie, lakini mimi sipeleki BASATA.
Ni kinini hapo siku hizi unasema bana subscribe tata tayari kule
Naingia kwenye mtandao BASATA wanakuja kuikuta tayari ishatoka, hata wakiniita wakiniambia tunaifungia wataifungia wao. Lakini duniani ishafanya nini?
ishaenda.
Ishaenda. Kwa hiyo hapo marekebisho tunahitaji turekebishe sisi wenyewe. Hizi lugha ngumu ngumu tujaribu kuzitetea sisi wenyewe. Mimi hilo ndo wazo langu.
Unakubali kwamba mziki wa singeli na sanaa kwa ujumla hasa ya muziki imebeba kundi kubwa la vijana na wanategemea sana katika sanaa hii, hasa wakitarajia kwamba wapate burudani na elimu, lakini tunakengeuka kwa namna moja au nyingine.
Yeah, kwa sababu influence kubwa, unajua hii ni miziki ya kizazi kipya, na unapozungumzia kizazi kipya unazungumzia vijana. Na unazungumzia vijana kwenye upande wote, yani unazungumzia wafanyaji wa hiyo sanaa na walaji wa hiyo sanaa wenyewe. Kwa hiyo kundi kubwa ni kweli ni la vijana. Kwa maana yake, na unavyoona kama ulivyosema, tunaelekea kwenye dira ya 2050 ambao vijana ndio watakuwa kundi kubwa la ya population ya Tanzania. Kwa hiyo huu mziki una maana kubwa sana kwenye kutengeneza ajira, umeelewa, lakini pia kuijenga jamii. Sio, umeelewa? Kwa hiyo jukumu letu sisi kama viongozi ni kuangalia athari ambazo zinatokana na sanaa yenyewe, kwa sababu sanaa ina nguvu kwenye jamii. Ukiacha itabomoa, itaharibu vizazi, akili na vitu vingi tu ambavyo kimsingi kwa ujumla wake ndio unakutana na itazorotesha sa maendeleo ya taifa. Kwa hiyo lazima tutengeneze misingi, na hatuwezi kuizuia sanaa kwa sababu sanaa iko huru, inatokea popote, maeneo yoyote.
Umeelewa? Leo tuna vyuo lakini mastaa 98% hawajatokea vyuo. Kwa hiyo unaweza kuona watu wa sanaa wengi hawatokei kwenye njia rasmi. Kwa njia pekee ni kwamba tunawatengeneza wakati wanafanya.
Tunawatengeneza wakati wanafanya.
Wakati wanafanya.
Nikirejea kwako Kefa, tumekuwa ni mashahidi wa kutazama burudani mbalimbali, si ndio?
Naam.
Kuna namna ambavyo msanii anatunga wimbo wake wa kuzungumzia mustakabali wa taifa, tunapongeza mara zote. Ikatokea msanii akatunga wimbo ambao unakosoa mwenendo wa baadhi ya viongozi, BASATA kiki kiki ti wanafungia. Tunakuwa tunafikisha ujumbe kwa jamii kwamba jamii haitaki vitu fulani, au tunatetea baadhi ya maovu kwa sababu kuna baadhi ya watu wanafanya vitu fulani.
Okay, jambo la muhimu la kwanza, BASATA haitumii hisia binafsi kwenye kufungia nyimbo za wasanii. Tunafungia nyimbo za msanii au tunazuia wimbo usipigwe, maanake BASATA hatufungii nyimbo by the way. Sisi BASATA tuna grade nyimbo, sijui kama kwenye vyombo vya habari mnafanya hivyo. Kwa kuna grade nyingine ambayo msanii ile nyimbo hairuhusiwi kupigwa popote. Kwa hatutumii hisia binafsi. Cha kwanza tunatumia kanuni na miongozo ambayo tumewekewa kwamba unavyoifanyia vetting nyimbo fulani, hakikisha unapita hapa na hapa na hapa na hapa.
Sasa mimi ndo msanii, nimeingia studio, nimeona bana kuna mahali fulani, halmashauri fulani, kuna madudu hayaendi, ninaamua kuimba sasa, nakosoa.
Na nakosoa.
Yaani kile kibao tu kimetoka kiki kiki. Ndugu yangu msanii hapa, hujawahi kukutana na, hujawahi kusikia zongo hilo?
Tunasikia sana.
Mnasikia sana?
Lakini mimi kwa unani wangu, mimi naona kukosoa si usaliti. Umeelewa? Kwa mantiki hiyo, yani msanii anayekosoa kwa hoja, kwa sababu hawezi tu akakurupuka akakosoa bila ya kuwa na nani na hoja. Msanii ambaye anakosoa kwa hoja, heshima na kwa dhamira njema, si kwa dharau, kebei, lugha chafu, bali kukosoa kwa dhamira njema, huyo ni mzalendo wa kweli.
Sasa anaonekana huyu sio mzalendo, huyu adui, yani huyu amemchafua mtu fulani.
Wao wanamuona adui kwa sababu wana mambo yao, ndio maana wanamuona adui. Lakini unapokosoa, sio wewe tu nifungie mimi nyimbo yangu, sio adui. Kwa mimi upande wangu nasema sio adui, isipokuwa natakiwa angalie kakosoa kwa mantiki ipi, kakosoa kwa lugha ipi, kakosoa kwa kitu gani ambacho kasababisha kukosoa lile jambo.
Lakini kupitia sanaa si tunaruhusiwa kujenga maadili, si ndio?
Yes.
Kukosoa pale ambapo naona hapako sawa. Lakini kwa lugha umesema kwa nini? Kwa lugha nzuri, kwa hoja zinazoeleweka.
Kwa lugha nzuri, kwa hoja zinazoeleweka.
Lakini ikishatoa tu BASATA nti.
Sawa, nilikuwa naendelea kutoa majibu kwenye hilo. Miongoni mwa kitengo ambacho kinafanya kazi pale BASATA ni kitengo cha sheria. Wao wenyewe ndio wanasimamia misingi na hii miongozo yote katika uzuiaji wa nyimbo. BASATA haijaifungia nyimbo pasina kumuita msanii. Najua unaona vibango vinapostiwa, msanii fulani aitwa BASATA. Kitu ambacho kinafanya nyimbo ile izuiliwe isipigwe ni pale msanii ambapo anakiuka kufika BASATA, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, umefika BASATA kwenye maelezo uliyotoa, kama madam hapa amesema nyimbo yake amesema nipe ukimwi nikahangaike na hawakuelewa mmaanisha nini. Kwa sisi tunakuita utueleweshe hapo umemaanisha nini, kwa utafiti gani, kwa data gani, kwa uhakika gani. Tukiona kitu kina heng heng tunasema sasa ili nyimbo yako iende, kabadilishe hiki na hiki na hiki na hiki, ndio tutairuhusu iende. The rest, kama hauna data kamili, hauna uhakika na hicho ambacho umekiimba kwa ushahidi, au unaweza ukaimba kwa mfano kuhusu masuala ya maambukizi ya ukimwi kwamba kuna Wizara ya Afya.
Unakuta
Je, kutokana na huyo alichokiimba huyu msanii, ni kweli maambukizi ya ukimwi labda yanaenea sio kwa asilimia ngapi? Ni kweli? Unaona kabisa Wizara ya Afya wanasema hapana, hizo data ni za uongo. Sababu bwana, Wizara ya Afya umekiuka, hichi kitu sio sahihi. Maanake mamlaka inayohusika imesema ni upotoshaji.
mimi kama msanii nimeketi, ni kioo cha jamii.
Yes.
Ninaona kuna jambo haliendi sawa. Ninaona njia pekee ya mimi mkata ufuta mimi kufikisha ujumbe kwenye jamii ni kupitia nyimbo yangu.
Kwenye nyimbo.
Yes.
Ninaketi chini, ninaandika. Naona kabisa hii lugha ndio ambayo itakuwa imefaa kufikisha ujumbe wangu. Lakini nafikia sehemu Naambiwa sio sawa, au natakiwa niimbe kwa mrengo huu. Ni sawa tu kuimba kwa kusifia vitu fulani na kuimba kwa kukosoa vitu fulani na kuwa siko sawa.
Una room ya kukosoa kama msanii kwa sababu wewe ni kioo cha jamii. Lakini sisi BASATA tuna mwongozo wa maadili. Ukiona kama kuna sehemu wewe mwenyewe unahisi hapa hapo sawa, unaweza ukaiwasilisha nyimbo kabla ya kuitoa, sisi tukakupatia marekebisho kwamba kutokana na kanuni zetu na miongozo hapa na hapa na hapa hapo sawa. Lakini kama alivyosema madam, cha kwanza kwenye swala la kukosoa lazima ukosoe kwa heshima, kwa lugha yenye stahiki na ambayo inafaa kufikishia ujumbe wako kwa jamii. Kwa mfano, labda naweza nikasema, sijui kama tunaruhusiwa kutoa mifano, lakini sidhani kama kuna baadhi ya nyimbo za wasanii ambao wanakosoa kama wanatumia lugha stahiki ambayo inafaa katika jamii. Lakini jambo la pili, sidhani kama kuna watu ambao wanakosoa kwa research kwamba nimefanya utafiti, labda kama ni jeshi la polisi, nimeenda nimeuliza, nimeambiwa hiki ndicho, sasa nakiimba kiende kwa jamii. Kwa sasa ili sanaa
Hivyo nahisi kabisa jeshi la polisi linakupa hiyo room ya kufanya hivyo.
ukienda kule watakupatia utaratibu kwa sababu kila kitu kina utaratibu wake.
Kina utaratibu.
Yes, huwezi kukurupuka tu nimeamka kwa sababu sanaa mimi ni msanii. No. Nenda jeshi la polisi, bwana, kuna hiki na hiki koje, kiko hivi na hivi na hivi na hivi, unatoa nyimbo yako unaileta BASATA, tunaikagua hivi na hivi na hivi, tunairuhusia.
Kabla hatujakwenda kusikiliza, kwa sababu tutakuwa na nafasi ya kwenda kusikiliza maoni ya wananchi mtaani. Wewe unalea vipawa, wewe ni msanii ambao unaishi sanaa. Katika kulea hivi vipawa na kuijenga sa jamii yenye maadili, uzalendo na kuendelea kukumbushana, viongozi sio malaika muda mwingine, si ndio? Jamii yetu kuna viongozi wetu mtaani huko, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kata, kuna vitu tu haviendi sawa mtaani. Tuna nafasi hiyo ya kutumia sanaa yetu na kufikisha ujumbe.
Yeah, kwa sababu kama alikuwa anasema nani hapa ndugu yangu hapa Kefa, sanaa ujue kukosoa kwanza sio uadui. Kinachoangaliwa ni nia ya wewe kukosoa, kwa sababu kukosoa kuna level tofauti tofauti hadi kwenye familia. Umeelewa? Juma Nature akaimba nyimbo ya Mtoto Idi, anamuimba Mtoto Idi tu nyumba ya tatu hapa, tabia zake na nini. Kwamba maana amezua balaa Mtoto Idi, maana wake Manifongo ana nyimbo inaitwa Kibaka, Kibaka wetu bwana anatuharibia.
Amezua balaa yule mtoto Idi.
Umeelewa? Yaani maana yake ni nini? Kukosoa inaendana na nia. Nia yako ni nini? Si umeelewa? Kwa sababu pia kuna mipaka ya ukosoaji. Umeelewa? Maana yake usimdhalilishe mtu, yaani ile heshima ya jamii, kwa mfano dini, lakini pia kuwa na taarifa sahihi kwa hicho unachokisema. Bwana kaniibia, bwana huyu mwizi, taarifa unazo sahihi? Au unasema tu kwa sababu kwa umebuni tu, yani si unaelewa, kwa ubunifu wako lazima uendane pia. Lakini pia alikuwa anasema matusi, unakosoa katika level ipi? Kuna watu wanaokosoa wazazi wao. Kiuchifu alimuimba baba hapa, nyimbo ya baba haijafungiwa, akamuimba babake kwa taarifa alizokuwa nazo yeye, na akasema na nyimbo ilikuwa hit. Sio, kwa tuna evidence nyingi za nyimbo ambazo za ukosoaji kuanzia kwenye ngazi ya familia mpaka serikali mpaka namna ya kuongelea viongozi. Ndio mzee nani Professor J kaimba viongozi ambao wanatoa ahadi za uongo na nini. Very good song, imeenda imekuwa nyimbo kubwa, tunaipenda.
Na
Hakuna na kila mtu ana enjoy. Kwa
kila baada, hata kama itapotea lakini itarudi kwenye msimu fulani.
itarudi pale. Umeelewa? Kaptoa na part 1, part 2, lakini anakosoa viongozi ambao wanatoa ahadi hawatimizi, ahadi nyingine za nitajenga sio nini, nitapeleka nani,
Na watekelezi.
Na huo ndio uzalendo wenyewe.
huo ndio uzalendo wenyewe. Kwa issue inapotea kwenye nia. Kwa isije ikawa ni influence au ushawishi ambao ni maslahi binafsi, kwa sababu unakuwa unakosoa kwa maslahi binafsi, sio kwamba umetanguliza mbele utaifa, kwamba nataka kulisaidia taifa, kwa sababu uzalendo maana yake utalipenda, utalilinda na
Na kulitetea.
Utalitetea.
kulitetea. Kwa ukosoaji wako utaendana na kujenga, kwa sababu hata shuleni tunakosolewa, lakini kwa kujenga, kwamba hapo umekosea, lakini kuna namna ya kufanya kesho uwe mbora zaidi, si ndio? Kwa hakuna kiongozi ambaye ni malaika. Hakuna mtu ambaye tunasema huyu kakamilika 100%. Kumkosoa ni kumjenga kwamba umefanya hivi sio sawa, unatakiwa kufanya kwa njia hii, au hichi unachokifanya hakiko. Lakini ukitumia lugha ya matusi, kwanza ushapoteza. Ukidhalilisha utu wake, usha tayari umeenda kutengeneza tatizo jingine.
Unatweza utu wa mtu.
Yaani kwenye huo ukosoaji wako umetengeneza tatizo jingine ambalo sasa sisi hilo tatizo ndo hatulitaki.
Ambapo hilo sasa, huo sio uzalendo. Kwamba unabomoa kwa kumdhalilisha, kwa kutoa utu wake, kwa kutumia lugha matusi. Kwa hapo sasa tunasema hapana, huyu msanii sio mzalendo, kwa sababu wewe unataka itokee nini? Kama unamdhalilisha mtu kwa kutumia labda dini au umri wake au umbo lake ama jinsia yake au cheo chake.
Cheo chake
Tumeshaona nyimbo zinaitwa cheo sio dhamana. Yaani kwamba hiyo ni dhamana umepewa, lazima uitetee, uitumie vizuri. Kwa kuna nyimbo nyingi huku mtaani zipo ambazo zinazungumzia serikali, viongozi wa serikali, jamii kwa ujumla wake, mjomba, kaka, lakini iko very positive kwa nia njema ya kujenga. Kwa issue ya kukosoa tunaipa nguvu, lakini nia iwe ni ya kujenga na matumizi ya kile ulichotumia lugha, ni lugha nyingine ya kuchochea kwamba oya huyu ni mwizi tukampige. Yaani nyimbo nasema hivyo, haiwezekani. Huyu ni mwizi lakini apelekwe kwenye vyombo mamlaka husika.
vyombo vya sheria,
Kwa kuna namna unaweza ukaongea tatizo lakini ukaongea kwa nia ya kuchochea litokee na mambo nyingine ambayo ni vurugu au kitu kwamba mtu anakula rushwa na una ushahidi, uweze kusema jamani tukampige. Toa taarifa hiyo katika mfumo wa ubunifu wako, kama taarifa watu waifanyie kazi na mamlaka husika ichukue nafasi yake.
Na mtazamaji wa TBC, kama ndo kwanza unatufuatilia na umeungana nasi hapa, tumeketi kuyajadili ya Tanzania kwa sababu sisi ni Tanzania na sisi ndo Tanzania wenyewe. Hapa tunazungumza mengi zaidi. Siku ya leo tunaangalia nafasi ya sanaa katika kukuza maadili, uzalendo na kuchochea maendeleo ya taifa, ikiwepo uwajibikaji wa moja kwa moja. Tunaelekea mtaani hapo tukapate maoni ya wadau wenyewe wa Tanzania waliopo huko, watueleze wao wanalionaje jambo hili, na tutarejea hapa hivi punde. Jina langu mimi ni Njoba Mwajibe.
Utanzania wangu ni muungano wetu.
Tuna tabaka la wasanii nchini kwetu, ni tabaka muhimu sana, linapeleka elimu kwa jamii kwa njia ya uimbaji, kwa sauti na video. Kwa hiyo ni tabaka ambalo ni muhimu sana kwa taifa letu kwenye kupeleka jumbe za kukuza uzalendo kupitia sanaa zao, tukimaanisha wanatoa nyimbo ambazo zinatoa jumbe za upendo, uwajibikaji na kujitoa na kutii sheria za nchi bila shuruti. Kwa hiyo tunaamini hivyo kama vijana kwamba ni muhimu sana kuwa na wasanii ambao wanapofanya kazi zao za msingi wakumbuke kwamba wao ni daraja kubwa sana kupeleka jumbe kwa jamii ambazo zinahubiri habari ya uzalendo na kwa vijana kujitoa kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu. Kuiga sio shida kubwa, lakini tunapojifunza kwa wengine, utamaduni wetu ndani unasemaje? Utamaduni ndio kitu cha msingi. Kuna tabaka la watu ambao wanakulia kwenye kizazi kipya. Kwa hiyo inabidi pia wasanii wao na jukumu kwamba pamoja na kujifunza maadili yetu ya nchi yetu yako hivi, kwa hiyo sanaa yao iambatane na maadili ya kwetu, ili wao wanaosikiliza, watoto wadogo, wazee wa zamani, wote, matabaka yote haya yafikiwe na ujumbe ambao unajali na kuzingatia maadili ya nchi yetu. Singeli ni muziki asilia, ni tunu yetu sisi. Kama ni muziki asilia unapatikana kwetu, tuilinde. Kwenye kuilinda, tuangalie mfumo sasa wa kuilinda, tuishape huu muziki wa singeli uende sambamba na maadili ya kwetu. Lakini singeli mimi nasema ni muziki asilia wa kwetu, tunapaswa kuulinda. Sasa kuulinda, tuwekee mfumo mzuri wa kuratibu yale maudhui yake tu ili uendane na hadhi ya nchi yetu.
Tunasisitiza uzalendo. Kwa hiyo unachokifanya kama msanii lazima uendane na uzalendo wa Tanzania. Tanzania yetu ni Tanzania ambayo inahitaji uwe ni mtu wa heshima na kujua namna ya kulimiti vitu ambavyo unavifanya kwa ajili ya taifa. Uweze ukafanya kitu cha ajabu kinavyokuja kwenye jamii. Je, iko kitu umekiwasilisha vipi? Kama ni cha kitu ambacho hakina maadili ya kitaifa ya uzalendo, kinaweza kikaharibu watoto wetu, vizazi vyetu. Tunachotamani sana wanamuziki, wasanii wote wa Tanzania wapate kufundisha jamii kupitia mziki na sio kupotosha watu kupitia mziki.
Miziki na mashairi yetu yaende na Utanzania wetu. Sifie mlima Kilimanjaro, imba, fundisha, karibisha watalii kupitia Singeli, fanya. Lakini kwa sasa Mimi kwa maoni yangu binafsi sioni kama ni mziki ambao tunaweza kujivunia hata kuuacha kwenye tukio labda corporate event. Ndio tunaweza tukaforce kwamba bwana hakikisha sana msanii imba haya mashairi. Hayo wanaweza. Wanaweza. Lakini ukasema hizo nyimbo zilizoko huko, ndugu mtangazaji, uzilete tu kwenye corporate event au kuna jambo la kiserikali, njoo msanii Gafa kapiga hivi. Kuna vitu ambavyo utavisikia ambavyo vinashtua na vitu ambavyo sio vya kufaa kusikika kwa watu. Na wanasema huwezi hata kusikiliza ukiwa na mama yako na mama mkwe. Ndo hizo angalizo hiyo miziki ya Singeli. Lakini ni mziki mzuri, unaweza ukaboreshwa ukabeba dhana ya Utanzania. Na mimi shirika ninaloliongoza tuna Uzalendo Vijana Bendi, wameanza kuimba singeli ya kizalendo. Niombe tu waimbaji wa sanaa katika sekta ya singeli tutunge mashairi mazuri, tunaweza tukaimba vitu vizuri na mziki wetu huu ukaendelea kupaa zaidi wa singeli, na hata usitwezwe na wala usipewe kipaumbele. Utapewa kipaumbele sana kama tutaweka mashairi yenye funzo kwa jamii. Kwa sasa tuna mchakato, tumeingiza kwa mziki rasmi, lakini bado tuna kazi kubwa sana ambayo nitoe pia wito kwa mamlaka zinazohusika kuendelea kufundisha. Baraza la Sanaa la Taifa nafanya kazi nzuri sana na wizara na kupitia kurugenzi yake na taasisi ya sanaa ile waendelee kutoa elimu na mafunzo kwa hizi workshop na kwa hao wasanii wa singeli kuboresha maadili katika hata uvaaji.
Wanangu leo tunakesha wapi? Leo kiwanja pande zipi? Mapochi amenona tukatumie wapi? Twendeni popote pale, kwani shingapi?
Ile Mungu swa Sumani, huyo Sumani anatokea Sobibo. Alikuwa mchezaji tena bingwa wa kudribble. Asumani mtu wa mishe, misheni zake impossible. Alikuwa na kunywa soda bila kufungwa kizibo.
Yani mara 10 ungekuwa mbaya, alafu ungekuwa na hela, lakini tatizo lako mbaya, alafu hauna hela.
Wasanii wana nafasi kubwa sana katika kuonyesha uzalendo na kwa nchi, level ya nchi, kupitia tungo wanazozitengeneza, filamu ambazo zitaonyesha maudhui yanayo reflect historia na yanayotunza utamaduni wa nchi, pia nyimbo wanazotunga, kwa mfano nyimbo yetu ya taifa na tungo nyingi ambazo zimetungwa ambazo zinalenga kuonyesha uzalendo na mapenzi ya dhati kwa nchi yetu. Hivyo, lakini pia kutokana na content mbalimbali ambazo zinasaidia vijana, zina influence vijana, zinaamsha vijana wajitokeze zaidi kuonyesha uzalendo kupitia namna mbalimbali katika kushirikiana kwa pamoja. Kwa mfano kutunga nyimbo, kuanzisha vikundi vya kwaya ambavyo wataimba nyimbo zitakazoleta hamasa kwa vijana.
Utanzania wangu ni muungano wetu.
Na mtazamaji wa TBC, tumerejea na tumewasikiliza wananchi maoni yao, na wao wakizungumzia sanaa na nafasi yake katika kukuza maadili, uzalendo na kuchochea maendeleo ya taifa. Nimerejea hapa na nipo bado na wageni wangu tukiyazungumza mengi, na hakika umekuwa mjadala mkali kwelikweli, tukiangalia namna gani sanaa ikiwa na mchango wake, lakini wasanii muda mwingine hawaelewi nafasi yao katika jamii.
Kweli.
Ndio maana muda mwingine mtu anaamua tu kufanya ili mradi nipate trending au niende mjini.
Lakini pasi na kufahamu kwamba wao wana nafasi kubwa sana katika kuendelea kukumbushana kwamba katika kuyazungumzia maadili wasanii wana nafasi kubwa. Uzalendo hilo ndio hata usiseme. Kwa hiyo hata katika kuwakumbusha viongozi katika uwajibikaji wana nafasi yao pia wasanii, sio tu kuimba nyimbo ambazo zinakuwa ni za upande mmoja au kuonekana kwamba mimi nikifanya hivi ndio nakuwa niko mikono salama, hasa namuogopa BASATA, si ndio? Siza amecheka. Au unaonekana na muandama sana BASATA. Mbona umempiga kijicho? Unamfahamu eh? Shughuli yao wenyewe wazee wa lakini wazee wa kufungia unaweza kusema hivyo, hapana bana.
Wazee wa kufungia.
Lakini nawatetea kwa miaka hii mitatu yote BASATA hamna msanii
Wana wajibu mkubwa.
Kumfungia msanii.
amemfungia. 3 years sasa hivi.
Kwa miaka mitatu.
Kwa miaka mitatu. Kwa hiyo unaweza kuona. Sasa hivi wamekuwa ni waelimishaji, waratibu, sio
Sana.
Njoo sio mapolisi wa sanaa.
mapolisi wa sanaa. Kwamba wakiona bado kuna mtu kateleza wanamuita, wanaongea naye, na huo sasa ndo utaifa na huo ndo uzalendo.
Nikirejea kwako Bisiza hapo. Umekulia zamani kidogo, tunaweza tukasema hivyo. Kwetu sisi tulivyoketi hapa. Hivi maadili ya jamii ndiyo yanapaswa kumchonga msanii au msanii anatakiwa kuyaibua na kuyaweka wazi kwamba tunaishi katika misingi hii?
Maadili, msanii bado ana nafasi yake ya kuyaweka wazi, tunatakiwa tuishi vipi kwenye maadili ya mtaani, kwenye maadili ya malezi, kwenye maadili ya kusoma, kwenye maadili ya mavazi. Bado sisi wasanii tuna hiyo nafasi. Kwa sababu nikisema kwenye maadili ya malezi, tukiwa mtaani, zamani ilikuwa mtoto, mi napenda kutoa mambo ya zamani zamani, kwa sababu zamani mtoto wa Kandolo naweza mimi nikamwelekeza. Lakini sasa hivi mtoto wa Kandolo mimi nikimkanya, Kandolo akirudi anaweza kuja kwangu tukaanza kuleta ugomvi, tukaanza kugombana. Lakini zamani ilikuwa mtoto wa kwangu ni wa kwako, wa kwako ni wa kwangu, yani maadili yalikuwa yanaenda hivyo. Tukirudi kwenye maadili ya mavazi, nasema pia vizazi vyetu vya sasa hivi kwenye maadili ya mavazi wenyewe pia tunawatengeneza watoto wasiwe na maadili ya mavazi. Kwa sababu utakaa utamkuta mtoto wa kike kavishwa kitopu, kavishwa taiti ambayo inamuonyesha mpaka maumbile, lakini mzazi karidhika na anatembea naye mitaani, barabarani.
Barabara
Mama mtu mzima kama mimi utanikuta nimevaa taiti ambayo unajua taiti imeshika kiasi kwamba mpaka mwili wangu ndani unaonekana, lakini bado naona ni vitu vya nani, vya kawaida. Lakini kwa upande wako sisi wasanii, utakuta msanii ndo hayo kama aliyosema Kandolo, hawaishi kuangalia utaifa wao, wanaishi kuangalia kile kilichotoka nje kikaja hapa kwetu. Kwa hiyo mtu anaona kuiga kutoka nje ndo sijui tuseme ndo
Ndo ujanja, ndo
ndo
ujanja.
unyamwezi.
Umeona mtu unaona ndo kwenda mjini ndo ujanja.
ujanja, ndo naenda mjini mimi yani hapa.
Saa nyingine wanawake unaona kabisa, unaona aibu, mtu keshavaa kinguo hiki kapanda kwenye daladala, huko kote siti zimejaa, anaenda kukaa kwenye siti ya nani?
Zamani kulikuwa na nafasi ya kuwasuta. Hebu wasute.
Bila kuwasuta, hata mwenyewe pia nafsi yako haikupi.
Au mwambie.
Zamani mtu labda ukimwona kavaa nguo fupi hivi usiku anaenda, kama zamani wanaenda zao, ndio wanaenda kwenye rumba.
Clubs wanaenda
Zamani wanaenda zao kwenye rumba au kwenye dansi la zamani, wamevaa hizo nguo fupi, lakini sio mchana.
disco.
Lakini sasa hivi mchana ndo mambo bwelele.
Sasa hivi mchana hivi mimi na mtihani kidogo Muhimbili, wallahi juzi kati mpaka mimi mwenyewe kwanza nimekuwa mkali. Kwa sababu mtu kaja hospitali, mamake anaumwa, jana kaja akamuona hali ya mamake sio nzuri, leo kaja tena kavaa kimini hiki. Kafika akakuta pazia ya kijani. Na anagaragara chini analia. Watu wanaambia mama msaidie mfunike nguo, ngambia simfuniki. Hii leo ndio itakuwa nini?
Fundisho.
Itakuwa fundisho. Akiondoka hapa kesho kutwa akisikia kuna mgonjwa hospitali, hatakuja hivyo anavyokuja. Kwa maana hiyo
Mavazi mtu hata hajui ninaenda wapi.
mtu hajui, kwa sababu haya mavazi
Inabakia msikitini tu kwa sababu umeambiwa unaenda msikitini.
kwenye nyumba ya ibada.
Na siku hizi unakuta hata viongozi wa dini mara nyingine wanakuambia mavazi sio issue.
Lakini haya
We njoo unavyokuja, tunaangalia roho.
tunaangalia roho. Kwa hiyo mimi nasema kwa upande wa maadili yameporomoka kwa staili hiyo. Kama Watanzania tubadilike, Kuanzia chini kwenye vizazi vyetu, nafasi ya sanaa na sanaa tu, inabidi tutengeze nani hata nyimbo.
Nafasi ya sanaa sasa nataka tugusie. Tufanye nini?
Tusiwe tu kama vile tunasema tutengeze nyimbo za kwenda sokoni, tutengeze aina mbili, tutengeze nyimbo za mafunzo, tutengeze nyimbo za kwenda sokoni.
Amelizungumza na umemsikiliza hapa akiwa anaongea kabisa kwa uchungu moja kwa moja. Lugha zisizofaa, mavazi yasiyokuwa na stara, mtindo wa maisha.
Na star.
Kwenye video ni lazima tuonekane, moshi mwingi nini, yani ndo ujanja kwenda mjini.
Ndio ujanja.
Yani nionekane wa mambele. Singeli pale, hata kama ndio mavazi kijora kutoka kwa sababu ni pamba inalimwa Tanzania, ni lazima nicheze, yani nionekane kweli kweli. Tunatenda sawia
Sio sawa. Na kama ulivyosema mwanzo, unajua unapozungumzia maadili tunazungumzia kanuni, misingi na mwenendo.
Misingi.
na uzalendo pia.
Na ambao mwenendo sasa ndio hiyo lifestyle. Umeelewa? Na msanii anapozaliwa, unajua msanii sana kuwa wakati kanuni zipo, misingi ipo na mwenendo ipo. Nafasi yake inakuwa ni moja tu.
Ndo hapo akija BASATA mnaanza kusema.
Kwa hiyo nafasi yake inakuwa ni kuboresha pale anapoona kuna kitu hakiko sawa. Sasa kosa linalokuja kwetu kwanza ni swala la kuiga. Hiyo ndo ugonjwa mbaya ambao vijana wetu wana, yaani ugonjwa wa kuiga, afu kinachoigwa ndo kinaonekana kiko sawa.
Ndio umetuharibu. Bora.
Kwa sababu hiyo lifestyle yote tunaizungumzia. Ukiangalia muziki yetu ya Bongo Flava na Singeli is a western lifestyle, ni maisha ya kimagharibi. Wewe umeenda kushuti, mlikuwa klabu saa 7 usiku, mkafanya mlichokifanya, mlicheza mlichokicheza, kesho mtu anakuja kuposti saa 7 mchana. Kwa sababu si unanielewa ninachomaanisha? Content ya usiku inapostiwa mchana au asubuhi.
Mchana.
Na hiyo ndo effect ya teknolojia hasa inapokuja kwenye mitandao ya kijamii. Haina muda. Wewe utaenda club saa 8, utafanya ulichokifanya, lakini clip yako inapostiwa saa 3 asubuhi, mimi naenda kazini, mtoto yupo, nani yupo, na simu, na access. Kwa mambo yale ya usiku yote yamerudi sasa hivi yanafanyika mchana, ambapo kimaadili na kimenendo ilikuwa sawa.
Tukiwa tunahitimisha kabisa kwa sekunde 30, kakibao kadogo kataarabu kale kidogo bana we. Tunaondokaje kinyonge na msanii tupo naye hapa?
Haiwi baya moja lishushe jema 1000. Haiwi baya moja lishushe jema 1000. Haiwi nikipanda mbegu ya wema mnaifuja. Haiwi nikipanda mbegu ya wema mnaifuja.
Ujumbe huo
Mna lenu ambalo linawakera.
bwana we.
Nastahamili vishindo na vihimiri. Nastahamili vishindo na vihimiri. Mimi kifua nacho cha mbele na nyuma, na yabeba yote mabaya na mema.
Ndio anasema wape ujumbe huo. Inawezekana na inawezekana kweli kweli, hakika imekaa vizuri kabisa. Mimi niwashukuru sana kujumuika na ninyi hapa.
Ndio.
Hakika imekuwa vizuri eh? Mjadala umekuwa mzuri eh?
Ndio.
Hakika wasanii watakuwa wamejifunza, si ndio eh?
Ndio.
Wameondoka na kitu vizuri kabisa. Basi mtazamaji wa TBC hapa, kama ndo kwanza ulikuwa ukitufuatilia, nilikuwepo naye ndugu yangu Kefa Mahenge ambaye ni afisa sana kutoka BASATA. Asante sana kwa kushiriki nami. Lakini vile vile nilikuwepo naye Caesar Mazongera ambaye ni katibu wa chama cha muziki wa taarabu. Asante, na ametupatia kiburudani fulani hivi.
Asante. Cha taarab.
Tena wanasema hivyo.
Hapo chacha.
Lakini ilikuwa pale Masudi Kandoro ambaye yeye ni mkurugenzi mtendaji wa Uswazi Born Talent na mlezi wa vipaji. Nashukuru sana sana. Na mimi kipaji umekiona kiona eh?
Asante sana. Kwa mbali.
Kwamba mbona kwamba
Ukinolewa unatoboa, sio mbaya. Una kitu utafika mbali.
Akimba kama kizedi.
siku moja tutawalika wasanii wa Singeli pamoja na wao ukiwepo hapa, tuimbe nao pamoja, tupate hizo ladha zenyewe zenyewe, si ndio?
Itakuwa jambo zuri. Of course, itakuwa jambo zuri.
Ndio Utanzania wenyewe.
Asante. Huo ndio taifa wenyewe na uzalendo.
Ndio tunasema hiyo kwenye taarabu tunapiga tena au na jicho liko juu.
Tena.
Na mtazamaji wa TBC, hakika la wili utakuwa umejumuika nasi na imeenda vizuri kweli kweli. Hapa tukiwa tukijadili nafasi ya sanaa katika Kukuza maadili, uzalendo, lakini vile vile kuchochea maendeleo ya taifa. Niliketi nao kwa uzuri kabisa hapa ndugu zangu na tumezungumza mengi. Sasa nafunga safa matangazo haya. Jina langu ni Njoba Mwajibe, salia hapo hapo TBC penye ukweli na uhakika. Hapa vipindi vilivyoandaliwa kwa ustadi na maridadi ndio sehemu yake.
Sema nitafanya nini, ndo hivyo nitafanya, ila nitafanya nini, ndo hivyo nitafanya.
Twende kuku kishingo, we kishingo, twende kuku kishingo, we kishingo, twende kuku kishingo, we kishingo, wauni kuku kishingo.
Oya mapenzi sia, tikisa kichwa kidogo.
Oya mapenzi sia,
tikisa kichwa kidogo.
Oya mapenzi sia,
tikisa kichwa kidogo.
Oya mapenzi sia,
tikisa kichwa kidogo.
Utanzania wangu ni muungano wetu, na tofauti zetu zisibadilike tu.